I'm very happy for play tomorrow. In Champions League don't have easy game, and Vipers, Simba, Raja, WYDAD, they have the capacity, the strategy, strong teams. But now it's good opportunity for Simba because for me, it's good moment inside the pitch in Champions League, in Championship, in Cup, and for me it's very, very important to play without ball. Okay, for me it's my key players play well without ball. Okay, it's my objective because we have good performance about the consistency of positive result, consistency of positive performance. For me, it's very, very important.
KAPOMBE, very experienced defender. You've been around for some time, played very key matches, both for the national team and for Simba. How are you looking at this game tomorrow, and what are you telling your colleagues in the team? What's going through your head as an experienced defender ahead of tomorrow's game?
Cha kwanza naweza kusema kwamba tumeweza kufanya maandalizi vizuri, wiki imeenda vizuri, na sisi kama upande wetu wa wachezaji ni wakati wetu mzuri kuweza kukutana na timu kubwa kama hii Afrika. Nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuweza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho sisi kama Simba na sisi kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika yenye wachezaji wenye thamani kubwa, tunaenda kuwaheshimu, lakini ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanyia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi tatu na magoli mengi ili kuweza kufanya vizuri katika raundi inayokuja.
Okay, thank you very much. I open the floor to the media to ask questions to both Coach ROBERTINHO and KAPOMBE. Let's start right there.
Yes, my name is Hamis Jayara. Hello, coach. This question to the coach. Sorry for your tough duty. My question is, we know you have a tough game. There are rule of football say that sometimes you win, sometimes you learn. Can you take this rule as advantage of your game tomorrow with a big team in our continent?
Listen, okay, I think a good question. But about my opponent, I prefer talk after game, okay? But for me, the most important, give priority for my team, for my strategy. Will be good derby tomorrow, okay? Difficult game, but I believe it too much. Really, for winning, you need to be positive man, positive coach. Every time I prepare mind of the players in my mind about the play well and win. You need to give priority for scoring. If you score, you score goal. It's my objective. But don't forget, it's good moment for Simba. I respect too much my opponent tomorrow, WYDAD. Okay, but I believe too much in our team, in my players, in our strategy. Okay, because we show everyone our capacity in Champions League.
Any more questions? Right there, please. Is it for the coach or it's for KAPOMBE?
Okay, KAPOMBE. KAPOMBE, kama mchezaji. Yes. KAPOMBE kama mchezaji, kihistoria inaonekana mshawahi kukutanaga na timu ambayo ilikuwa ni mabingwa na hawa ni mabingwa watetezi. Mnaenda kwenye mchezo ambao mnaenda kutengeneza pia historia nyingine ambayo mlishatengeneza mwaka 2003. Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho ambao ni muhimu hasa kuelekea hatua nyingine, lakini kutengeneza historia kubwa?
Sisi kama wachezaji, kitu cha kwanza ni kuipa heshima timu ya WYDAD kwa sababu tunajua ni mabingwa watetezi na wanataka kutetea taji lao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunataka kuandika historia sana sana, tunataka tuandike historia Kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tuna imani na mashabiki wetu wakija kwa wingi, na tuna imani sisi kama wachezaji na maandalizi tuliofanya tunaweza kwenda kufanya vizuri na tunaweza kwenda kupambana kwa ajili ya timu ya Simba.
Any other question? Somebody else? Can we have a lady now? Okay.
Thank you. Coach, hope you're good. And simply my question is the players who will miss tomorrow's game.
Listen, I go repeat the same base of the team. This for me is very important because if you have a good base, you have a good compactness. Okay? Three compartments together. Give priority for play in attack. Okay? Offensive transition, very fast. It's my objective. I have KAPOMBE, my captain, I have Tshabalala. They important key players for me. I believe too much in our team. I believe too much in our performance at home.
Any other person before you have a second chance? Any other person? Please, go ahead.
Coach, I was wanted to know any player who will miss tomorrow for any reason.
What?
Any player who will miss tomorrow's match for any reason.
Listen, for me, I have one group, one team, okay? My base is very important. If you have a good result, a good performance, I go repeat the same team, in the same base.
Okay, you can have your second chance again.
Naam, swali langu sasa ni kwa Shomari KAPOMBE. Shomari KAPOMBE, tumekutana tena katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza nataka nianze, time is now, muda ndio sasa. Huwezi kuwa mbabe mpaka mfunge mbabe. Mnakwenda kucheza na timu ambayo tayari na trophy ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kijana ambaye ni mdogo wake Raja Casablanca aliwaadhibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmejiandaaje kisaikolojia, lakini kifizikali baada ya mafunzo ya mwalimu kuhakikisha mnamfunga kaka yake na Raja Casablanca?
Najua kwanza mchezo wa Raja Casablanca tuliweza kupoteza katika uwanja huu, lakini tulirudi katika viwanja vya mazoezi na mpaka saa hizi mwalimu ameweza kutengeneza strategy mpya ambayo itakuwa inatufanya sisi kuweza kulinda vizuri na kushambulia vizuri. Imani yangu kubwa kwa maandalizi tulioweza kuyafanya na jinsi strategy mwalimu alizoziandaa, tunaweza kwenda kufanya vizuri, na sio kufanya vizuri, tunataka twende tukacheze kwa kushambulia na kwa kudefense ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo na kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua next time round inayofuata nchini Morocco mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunataka tutumie advantage iliyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kupata ushindi wenye magoli mengi ili tuweze kufunga mjadala huu kabisa.
Okay, finally we have a lady. Please go ahead. The mic is yours.
Asante. Shomari, mmecheza robo fainali tatu za ligi ya mabingwa mara mbili, kuna kombe la shirikisho mara moja. Kipi ambacho mmejifunza kama wachezaji katika robo fainali hizo tatu na zote mkaishia hapo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya WYDAD Casablanca?
Miaka yote ya nyuma tuliopita tulikuwa tunafika katika hatua kama hii na tunaishia katika hatua kama hii. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi lote, tumejipanga vizuri. Itakuwa ni robo fainali ya tofauti na zile ambazo zilizopita, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka hata jani likikugusa unakuwa na hofu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza robo fainali ya tofauti na zile zilizopita.
There's a lady right there. Please go ahead. Mic, mic, mic for her.
Shomari, tunajua kwamba timu mnaenda kucheza nao ni timu kubwa na pia nyie pia mnategemea ushindi, lakini kwa upande wenu nyewe wachezaji mnaahidi nini Watanzania na mashabiki wa Simba?
Cha kwanza naweza kusema kwamba nianze na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa nachowaomba mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuweza kuisapoti timu ya Simba, kwa sababu tukiacha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, timu ya Simba inawakilisha Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo sapoti yao itatufanya sisi tuweze kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Tunajua tunaenda kupambana na timu kubwa yenye historia kubwa. Kwa hiyo na imani sisi kama wachezaji tunachohitaji kutoka kwa Watanzania na kutoka kwa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ni mshabiki wa 12. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti na kuweza kutupa nguvu katika mchezo wa kesho.
Are we happy? More questions, please? Go ahead.
My question to coach. Coach, there are a lot of records at Benjamin William Mkapa. Wydad Casablanca is a big team, but there are SC Vita WYDAD here. There are Nkana Red Devil WYDAD here. Can you tell us you're gonna make a record for game tomorrow?
Listen, football, step by step, game by game. But the Champions League is nice. For me, it's nice because football for me is art. Okay, with the fans, full stadium. For me, it's professional football. I'm very happy about the performance of the Simba. Okay, the fans will be very important coming tomorrow. Okay, it's very important for my players, for us. Check full stadium, because it's very important tomorrow because they have a small advantage. We play at home. If you at home with the fans, you have 12 players for start again.
Yes, we hear the coach, the 12th player will be very important. Any more questions for coach or KAPOMBE? Yes, behind there. Very quickly. Make sure you still have some few minutes. Make sure you ask all the questions you have to ask. Don't wait for the coach to go or KAPOMBE to go and you start itching to ask some other questions. They are right in front of you. Go ahead and ask.
Yes, My question is, Coach, you're going to play tomorrow. You need to win because it's kind of a big match among the matches that you want to play for your career. Do you concede any injuries against the match tomorrow?
I have a pleasure for playing tomorrow. I'm very happy for derby, for full stadium, Champions League, Championship, Cup. It's very important for our red coach, professional, for the players too. I wait, I wish, repeat the same performance. Play well, no risk. If you stay with the ball, no risk. And after that, score, goal. It's my objective for tomorrow.
Are we comfortable? Yeah. Okay? Okay, thank you very much. Thank you for making time to come and be part of this.